Haraka haraka ukijitikisa tu na mwaga ubongo. Hawa ni watu wasiojulikana, wanapora visivyokuwa vya kwao ili wakavitumie kama vyao. Vitu vinapakiwa mwendo wa ngiri ili ving'ora visije vikawakuta eneo la tukio. Gari ikachekechwa na kumwacha mshikaji hapa, wakati anatoka na paramiana na bidada wa kuitwa Linda. Mchizi akapagawa na rangi ya mtume na kuondosha maski bila ya kutarajia. Huyu mporaji anaitwa Felix, anamuuliza Linda kama yupo sawa. Bidada naye kama amedata fulani hivi anabaki kumtazama tu mshikaji. Ndani ya gari dereva wa kuitwa Eddie amemind kinoma kosa alilofanya Felix. Anatamani amweke kofi, sema ndo hivyo tu anaendesha gari. Uvumilivu kamshinda akalipaki gari pembeni. Felix anauliza mbona umepaki gari? Oga, hivi unaniuliza kwa nini nimepaki gari? Lini utaacha kufanya makosa yako ya kitoto? Na kimekupata nini hadi uvue maski yako kwa huyo mwanamke? E Mungu, e Mungu, nishikilie nisije nikampasua huyu mtu. Hivi Felix, umefikiria mara mbili kweli? Vipi akienda polisi na kutoa maelezo, unadhani utakuwa salama wewe? Felix moja ikai wala mbili haisimami, anamwambia hata ungekuwa wewe Eddie usingeweza kujizuia. Huyu mwanamke ni wa kitofauti kabisa. Hisia nilizozipata ni kama nimekutana na malaika kwa mara ya kwanza. Eddie bado haimuingia akilini kwa upuuzi ambao anauzungumza Felix. Linda baada ya kurudi nyumbani anamueleza sister yake wa kuitwa Precious amekutana na mwanaume mtanashati ambaye hakuwahi kukutana naye kabla. Ilikuwa tu kama ghafla, niligongana naye mara moja, kisha macho yetu yakatazamana kwa dakika kadhaa. Nilihisi kama nimepiga mshindo bila ya muhogo wa jang'ombe. Yaani dada Precious, huwezi ukaamini jinsi yule mwanaume alivyo mtanashati. Ana macho ya kuvutia, lipsi za kufyonza mate na sura ya mvuto. Wewe mtazamaji mwenzangu, wewe mnaomba unieleze hapo kwenye comment, bwana wako ana sifa kama hizi ambazo Linda anazitaja hapa? Bidada Linda akajilaumu kutokuichukua namba ya Felix, lakini kwa nini hata yeye hakuniomba namba? Huku mjini Sebleni kuna huyu polisi wa kuitwa Mema, anaishi na binti zake wawili, Linda pamoja na Precious. Mshua wa arifu anampeleka spidi spidi, yupo na simu na anasema kamera zimewanasa wawili tu, ila wamevalia maski. Binti zake wametulia na wanamsikiliza Mshua akiongea na maofisa wenzake. Precious akamkaribisha Mshua. Linda akauliza, baba, dada amenieleza kuwa ulikuwa eneo ambalo uhalifu umefanyika. Ndiyo, ila mnakumbuka juzi kuna mgahawa ulivamiwa? Ndiyo baba, tunakumbuka. Basi nahisi wahalifu waliofanya lile tukio ndio wanahusika kwenye hili la uvamizi wa supermarket. Precious akamwambia baba yake, hivi unajua muda mchache baada ya tukio kufanyika Linda alifika hapo supermarket? Nashukuru Mungu hakuna kilichompata. Ofisa ikabidi amuulize mwanaye, Linda upo sawa? Hakuna chochote kilichokupata? Hapana baba, mi nipo sawa. Vipi, ulifanikiwa kuwaona wahalifu? Linda hakutaka kusema licha ya kuwa alimuona mhalifu, sijui kwa nini ameweka kaba. Chumbani akiwa peke yake anajiuliza, mwanaume wa ndoto zake aliyemuona kwenye zali la mentali ni mhalifu? Huu ni ukweli ambao Linda hataki kukubaliana nao hata kidogo. Upande wa pili, Felix na Eddie wanatakasa dhambi zao kwa kugawa mali walizozipora kwa watu wenye uhitaji, wakiamini wanaepuka mabaya yasiwakute. Huko kwa Linda, Bolt amechanganya location, anamwelekeza nipo mbele ya geti hapa na sikuoni. Huyu Bolt atakuwa sijui ni wa Gongo la Mboto, anaichanganya mitaa ya posta kabisa. Sauti ya Eddie ikasikika ikimsimamisha bidada. Mshikaji akasogea jirani na kumwomba ampe lifti ya popote pale atakapotaka kwenda, ila mikausho fulani hivi Linda akaitoa kwa Eddie. Eddie akamaindi, ila hakuwa na namna zaidi ya kuiwasha ndinga yake na kujiondokea. Nyumbani Eddie anaingia kwa mbwembwe kinoma, akamkuta mshikaji wake Felix na kumwambia, unaikumbuka ile pisi ulioiparamia pale supermarket wakati tunatoka kuiba? Felix akasema ndiyo, basi mi leo nimekutana naye. Mshikaji ikabidi aanze kumbembeleza Eddie ili amuelekeze wapi alipomuona. Kama unahitaji kumpata bidada, hakikisha unanisafisha kwanza miguu. Felix akatia agizo sababu anamuhitaji sana bidada. Baada ya kuijua location asubuhi na mapema, Felix akajisogeza getini kwa kina Linda. Maswali ni mengi yanayokizunguka kichwa chake, ajui amuite vipi, maana hata jina lake amfahamu. Ikabidi Felix asikilizie hapa siku nzima akiamini kwamba bidada atatoka, lakini akaambulia patupu. Siku iliyofuata bahati ikaandamana naye, akusubiri kwa muda mrefu, Linda naye akatoka. Felix fasta akatoka kwenye gari na kumfata Linda. Anauliza, ni wewe? Kwani unanikumbuka? Unafanya nini hapa na umepajuaje? Felix ajui ajibu nini, ikabidi amwambie bidada, popote unapotaka kwenda mimi nipo tayari kukupeleka, nina miguu naweza kutembea. Sio mbaya tukitembea kwa pamoja, mtafutaji achoki na akichoka basi ujue amepata. Felix anamwambia mrembo kuwa amekuwa akisali kwa muda mrefu usiku na mchana ili Mungu amkutanishe naye na anashukuru wameonana tena. Utambulisho ukapita kwa kila mmoja, Felix akijitambulisha kwa bidada na Linda naye akalitaja jina lake kwa Felix. Mazungumzo yakachukua muda na Linda akauliza, pale tulipokutana mara ya kwanza ulikuwa unafanya nini? Jibu la Felix likawa zito kinywani kulitamka kwa bidada nini alichokuwa anakifanya. Akajiongeza fasta kwa kubadili mada na kumsifia bidada kuwa amebarikiwa na ni mrembo haswa. Linda akashukuru na kumwambia, lakini hujalijibu swali langu nilokuuliza, tulipokutana pale awali ulikuwa ukifanya nini? Hilo likawa zito tena kujibiwa na Felix. Baada ya hekaheka za Felix na Linda, akarudi nyumbani na kumtambia Eddie, akamwambia tayari amempata Linda na mawasiliano yake pia. Eddie roho inamuuma kinoma kwa sababu alimsemesha bidada na bidada akamchomolea. Wakati wakizungumza, Don P alikuwa akiwasikiliza ndani. Huyu Huyu mzee ndo anayewamiliki hawa vijana wawili Felix pamoja na Edi kwenye mishe zao za uhalifu. Mshua akauliza, mwanamke gani ambaye mnamjadili hapa? Edi akakataa, huenda utakuwa umetusikia vibaya mzee, ila hatuna mwanamke ambaye tunamjadili hapa. Mshua ikabidi awaulize, mnaikumbuka kanuni namba 1 inasemaje? Hakuna mahusiano. Nashukuru kwa kulitambua hilo, kwani sihitaji mjihusishe na mahusiano, tunaweza tukaishia jela kwa sababu ya kukosa umakini. Mnavyoniona mimi hapa nilienda jela sababu ya mambo kama hayo ambayo mnayazungumzia hapa, na ninawaeleza jela sio mahala pazuri pa ninyi kukaa. Kwa hiyo naomba mchukue tahadhari na msije mkajihusisha kabisa na mambo ya mahusiano. Vijana wanakubaliana na mzee, ila sijui moyoni kwa Felix kama inaweza ikawa rahisi kukubaliana na hayo. Usiku simu zinaita kwa muda mrefu. Felix na Linda mambo yamepamba moto. Felix anampa taarifa Linda kuwa kesho atakuwa yupo bize sana. Linda akaomba kujua kama hutojali naomba unieleze ni ubize gani huo. Kwa sasa hapana, siwezi nikakueleza, ila siku nitakapokuwa tayari naweza nikakwambia. Good night zikapita, ila kila mmoja aishi kumfikiria mwenzake. Nachezea mapenzi, mapenzi hisia bwana. Kumepambazuka, sauti inayosikika ni weka weka, kaza mkono huo. Leo Felix na Edi wameamua kuvamia duka la Vito. Huku nyumbani kwa Afande anapata zake chai, ila simu inaita na taarifa anazozipokea ni uvamizi katika duka la Vito. Mazungumzo ya ofisa yanawatoa macho binti zake. Chai haikunyweka tena, ofisa akawahi eneo la tukio. Linda wasiwasi ukautawala uso wake. Dada yake anamuuliza, mbona umebadilika mudi ghafla? Umepatwa na nini? Linda hajui ajibu lipi, ila anamwambia nipo mwezini. Precious anamwambia we si juzi tu uliniambia kuwa umetoka mwezini, sasa vipi umeingia tena? Linda akalichekecha na kulituliza kimtindo, ila tunafahamu kichwani anamfikiria Felix, pengine huenda akawa eneo la tukio na ndio muhusika kwenye huo uhalifu. Zoezi lilienda vizuri na likawa upande wa Felix pamoja na Edi, na Dadi pia anachekelea kwa kuwapongeza vijana wake kwa kazi nzuri walioifanya. Felix kuna cheni hapa akaikamata na kuitazama kwa muda kisha akaiomba. Dadi pia akauliza, hiyo cheni ni ya kike, unaiomba kwa matumizi yapi? Felix akadai ameipenda na anaiomba tu. Dadi pia kuwa na iana akamkabidhi. Mshua akawakumbusha vijana wake muhimu wakatoe kwa watu wenye uhitaji hususan mayatima. Wanaamini sana kwenye kanuni ya kutoa ili kupata zaidi, na wanaamini pia wakifanya hivyo wanatakasa madhambi yao. Sijui kwako wewe mwenzangu unapata kukifanya kuwa cha kwako tu au unagawana na wale maskini ili upate zaidi. Ndo kanuni wanaoitumia matajiri. Upande wa pili Felix ametoka na Linda na anampea zawadi ya cheni. Linda anaitazama na kumwambia kuwa ni nzuri ila siwezi kuichukua. Felix anauliza kwa nini? Upo serious kweli baby? Linda akamwambia kama upo tayari kunieleza ukweli nitakueleza sababu ya kuikataa cheni hii. Felix kuzungumza ukweli kwake inakuwa ni ngumu, ila Linda akamweleza huku chozi likiwa linamtoka. Felix, nafahamu kuanzia tukio la kwanza uliolifanya na hata ili la kuiba duka la Vito nalifahamu pia. Baba yangu alituambia kuhusu uvamizi, alafu leo unaniletea cheni ya wizi. Inaingia akilini kweli Felix? Felix ikabidi aulize, kumbe unajua ukweli? Ndiyo Felix, mimi sio mjinga, sio kwamba sielewi, naelewa kila kitu ambacho unakifanya. Felix ikabidi afunguke. Maisha yangu yalianza kubadilika pale tu nilipompoteza mama yangu. Baba yangu alifungwa bila ya kujua nini kosa alilolifanya. Baada ya yeye kutoka gerezani alitueleza sababu na kutuambia ili wengine wapate furaha lazima wengine waumie. Linda chozi linamtoka na hataki kukubaliana na ukweli kuwa mpenzi wake Felix ndio mhalifu anayehusika na matukio ambayo yanamuumisha kichwa baba yake. Felix anaendelea kwa kusema hatufanyi hivi kwa kupenda, ila tunafanya ili tuwasaidie wale wenye uhitaji. Mimi pamoja na binamu yangu Edi tumekuwa tukifanya hivi kwa muda mrefu kuwasaidia wengi ambao wana uhitaji. Linda anasema sawa, ila sio kwa njia ya wizi Felix. Huu mtoko haukwenda kama vile ambavyo Linda alitarajia. Mwisho wa siku akaomba aondoke tu, kwani anahisi anapata msongo wa mawazo. Zikapita siku, Felix akajisogeza nyumbani kwa kina Linda. Ikabidi amuombe bidada msamaha kuwa haitojitokeza tena. Linda akamwambia huu sio muda wa wewe kuendelea kusimama hapa, baba hayupo mbali, anaweza kufika hapa muda wowote kutoka hivi sasa. Kabla hata Felix hajaipata kauli ya kumwaga Linda, mshua akafika. Ofisa akashuka ndani ya ndinga na kuuliza, kijana, unafanya nini na binti yangu? Felix hakutishika na gwanda na akamweleza ofisa kuwa yeye ni mpenzi wa binti yake Linda. Ofisa hakuwa na la kusema zaidi ya kumkaribisha ndani. Unaweza ukawa mgumu ila si kwa wale unaowapenda. Shika hiyo mtu wangu. Ndani ofisa anamweleza Felix kuwa fanani vijana wa ovyo na anaonyesha dhamira ya dhati ya kumpenda binti yake. Ofisa kutaka kupoteza muda ikabidi amuulize Felix ni lini ataleta mahali ya kumposa binti yake. Swali lilikuwa zito kiasi cha sharubati kumpalia Felix, huku Linda akimtuliza mshua yake apunguze spidi ya maswali. Utambulisho wa Felix kwa ofisa ukalichochea penzi lao, ni mwendo wa kuenjoy na kubadili location tu. Wakiwa sehemu wanapata vinywaji, Linda anasema amekuwa na wasiwasi na mashaka sana, hasa familia yake itakapobaini mpenzi wake ndio mhalifu anayetafutwa kwa muda mrefu. Sijui nitaeleza nini kwa baba yangu. Linda akaona heri ya fezea kuliko aibu, akamwomba Felix uwe mwisho wa mahusiano yao. Felix hakuwa na namna zaidi ya kupiga moyo konde kwa maamuzi aliyoyachukua Linda, na akamwomba aichukue zawadi ya cheni. Linda akamwambia Felix awe na amani kabisa na itabaki kuwa siri kwa upande wake. Unaweza usiamini, ila ndio imeshatokea.
Mimi imeniuma Linda kufikia maamuzi haya, sijui kwako wewe mtazamaji. Vitu havikai kwa Felix, ila majambo lazima yaendelee. Anaulizwa na Mshua nini kimemsibu, ila Felix anamezea kifuani. Dadi P ikabidi ashushe mchongo mwingine mezani. Sasa sikilizeni vijana wangu, safari hii tunakwenda kupora Kariakoo. Ramani itaanzia hapa gerezani, gari itapaki hapa chini, kisha mtakwenda kupora kwenye yale maduka ya simu. Hakikisha zoezi linachukua dakika 8 tu. Felix na Edi wapo mezani wanasikiliza kwa umakini maelezo ya Mshua ili wasijeenda tofauti na kile ambacho wameelezwa. Nadhani nimeeleweka. Kuna swali kwa yoyote? Kimya kikatawala. Mshua akaamini kuwa vijana wake wamemuelewa kwa umakini. Siku ya tukio ikafika. Felix na Edi hawapori tu pesa, bali wanahakikisha mpaka bidhaa wanazisomba kwenye masandarusi. Baada ya kurudi nyumbani, Mshua anafurahia kinoma, kazi yao imekwenda vizuri, ila Felix anajikagua mifukoni na kubaini kuwa amedondosha kitambulisho chake. Mshua na Edi lawama zote wakazidondosha kwa Felix. Umekosa umakini sana kwenye eneo la kazi. Edi akakisanua kwa mzee kuwa ni mapenzi ndio yanayomtesa, tena kwa isivyo bahati anateswa na mtoto wa polisi. Felix, ni kweli nimekwambia mara ngapi mahusiano ni adui yetu namba 1. Sasa umevuka mipaka, umeenda hadi kudeti na mtoto wa polisi. Kweli Felix, sikuwahi kukufunza ujinga wa namna yako. Sasa sali sana ili wasije wakakipata hicho kitambulisho chako. Huku kwa Linda chakula akipandi kabisa. Dada yake anauliza lipi linalomsibu, ila anaambulia patupu, kwani Linda hataki kusema ukweli. Precious akampea taarifa kuwa kuna mtoa taarifa amekuja na ameleta taarifa ambazo zinawahusu wahalifu waliofanya tukio leo. Linda nguvu zikamjia ghafla, akanyanyuka kitandani na kushuka sebleni. Wakati huo ofisa amekikamatilia kitambulisho mkononi mwake na shuhuda anatoa maelezo ya tukio lilivyokuwa. Ofisa akauliza, una uhakika kitambulisho hichi ni cha mporaji? Sasa naweza vipi kuja hapa kuidanganya serikali? Linda ikabidi avivae viatu vya baba yake. Una uhakika gani na hili unalolizungumza? Au kwa sababu tu umekiokota eneo la tukio? Vipi kikiwa ni kitambulisho cha mteja aliyekwenda kupata huduma kwenye hilo duka? Ofisa akanyanyuka kwa ghadhabu, hivi umechanganyikiwa Linda? Au wewe ndio unayenifundisha kazi? Naomba uondoke hapa uende chumbani kwako. Baba ikabidi amtulize mgeni wake ili aweze kupata taarifa na awe na amani kabisa. Linda hakutaka baya lolote limkute Felix, akakinasa kitambulisho na kukitia moto. Wakati akiendelea na zoezi, Precious akafika na kuuliza, unachoma nini Linda? Linda akadai anachoma uchafu, ila dada mtu anauliza, uchafu umetokea wapi ndani ya hii nyumba? Ni baadhi tu ya makablasha yangu nimeamua kuyachoma. Precious anaonyesha hali ya wasiwasi na kutokumwamini mdogo wake, ila inabidi tu akubaliane na kile anachoelezwa. Hazikupita dakika 10 ofisa akioni kitambulisho. Sebleni hapa akawaka kinoma na kuwauliza binti zake, pengine labda wamekichukua au wamekiona. Ila Linda anasema, baba, huko ni kutokuwa makini, unawezaje kupoteza kielelezo kinachoweza kukusaidia kumpata mhalifu? Precious anamkanya kwa kuzungumza maneno hayo mbele ya baba yake. Mzee akawaambia, ndani ya hii nyumba tunaishi watu watatu, nikibaini yoyote anayehusika sheria itachukua mkondo wake. Precious mashaka yakatawala dhidi ya mdogo wake Linda, ikabidi aingie chumbani na kufanya upekuzi. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu, huku na huku akaipata cheni aliyozawadiwa na Felix. Muda huu Linda yupo na Felix kwa simu na Felix anamwambia Mshua amewapa kazi ila hayupo tayari kabisa kuifanya. Precious akamfuata Linda na kumuita kiunyonge, hiki ni nini? Na umeanza lini kufanya mambo yako kwa siri pasi na kunishirikisha? Niambie, kile nilichokusikia ukizungumza ni kweli? Linda, Felix ndio mwizi, ainiingia akilini. Ndio maana umekuwa ukiwatetea kila mara. Kumbe ni wewe ndio uliyekichukua kitambulisho. Linda chozi linamtoka na hajui nini ajibu kwa dada yake. Yaani umeyafahamu haya yote na umeamua kukalia kimya. Umemwacha baba ateseke na anakosa usingizi kwa sababu ya haya mambo. Kwa sauti ya kigugumizi Linda anamwambia dada yake, we hujui tu, hujui jinsi gani ninavyompenda huyu mtu, na afanyi hivyo kwa kupenda. Wanachokiiba wanakwenda kuwasaidia watu wenye uhitaji. Hilo bado alimuingia akilini Precious, ila Linda akamwomba jambo hili libaki kuwa siri baina yao. Pindi atakapokuwa tayari yeye ndo atakayemweleza baba yake juu ya kile ambacho Felix amekuwa akifanya. Endapo utathubutu kusema hili kwa baba, mimi nitazitoa siri zako zote. Ni siri gani hiyo ambayo imejificha baina ya Precious na Linda? Tuendelee kusonga mbele, pengine labda tukaambulia chochote kitu. Siku kadhaa zikapita na Linda akaiketisha familia yake na kueleza ukweli kuwa akitoka kimahusiano na moja ya wahalifu ambao baba wao amekuwa akiwatafuta. Baba, niliogopa na sikujua nianzie wapi kukueleza. Ofisa akashtuka, ila Linda akamweleza kila kitu baba yake alichokifahamu kuhusiana na Felix. Binti hakuwa na namna zaidi ya kulipiga goti na kuomba msamaha kwa baba yake. Sheria haiachi kuchukua mkondo wake. Ofisa Ochema akaliongoza jeshi kuwakamata wahalifu waliokuwa wakiwasumbua kwa muda mrefu. Ofisa baada ya kumuona Dadi P akamuuliza, ni wewe? Felix anauliza, kwani mnafahamiana? Dadi P ikabidi aeleze kuwa chanzo cha kupoteza jicho lake ilikuwa ni ofisa Uchema. Afande hakutaka mambo yawe mengi, akaamuru wasukumwe kwenye karandinga ili wakanyie debe. Maisha yakaendelea na Linda akawa akipeleka chakula kwa mpenzi wake Felix. Mapenzi hayafi bana. Ila leo baba anampa taarifa njema kwa kumwambia kuwa amewapambania na wameachiwa huru. Linda akafurahi kinoma na baba amefanya hivyo ili kuilinda furaha ya binti yake.
Felix, Eddie pamoja na Daddy P wakarudi uraiani na maisha yakaendelea kama kawaida. Ikabidi wajisogeze kwa ofisa sababu kijana wao Felix ameshawaunganisha. Stori nyingi zikapigwa na ofisa akapewa zawadi kuashiria amani imetawala kwa pande zote mbili. Maisha yamebadilika sasa kutoka kwenye uhalifu hadi kuwa watu wema. Hili ni somo mtu wangu, hata wewe pia unaweza ukaishi nalo, kutoka kwenye uhalifu mpaka kuwa mkwe wa ofisa mkubwa jijini Lagos. Niambie mtu wangu, umejifunza nini kupitia hii movie ambayo tumekusogezea hii leo? Wispoti Recap kwa sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupokea kazi mpya pindi tu unaposogezewa mjini YouTube. Like, comment, share. I'm out.